Hujambo na karibu sana katika ripoti ya leo kutoka huko uwanja wa vita baina mwa Urusi pamoja na Ukraini. Vitengo vya majeshi ya Urusi ya Kusini vilifanikiwa kuteka mahali penye manufaa zaidi katika eneo la mkoa wa Donetsk nchini Ukraini, huku vikosi vya kijeshi vya Ukrainia vikiripotiwa kupoteza takribani wanajeshi 470 katika majibizano hayo ya risasi, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Kabla ya undani wa taarifa inayokumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na karibu sana JMTV. Vitengo vya majeshi ya Urusi ya Kusini vilifanikiwa kuteka mahali penye manufaa zaidi katika eneo la mkoa wa Donetsk nchini Ukraini, huku vikosi vya kijeshi vya Ukraini vimeripotiwa kupoteza takribani wanajeshi 470 katika majibizano ya risasi katika saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo vitengo vya kikundi cha kusini cha vikosi vilishikilia nafasi zenye faida zaidi na kufanya uharibifu wa moto kwa wafanyakazi na vifaa vya mashambulizi ya 92 Brigades ya 28 na 93 ya Brigades ya jeshi la Ukraini katika maeneo ya makazi ya Andriivka, Kleshchiivka na Kudimovinka huko Jamhuri ya Donetsk nchini Ukraini. Mashambulizi dhidi ya makundi ya kushambulia brigades ya kushambulia mlima wa 100 ya vikosi vya Ukraini yalifananishwa katika eneo la kijiji cha Veseloe katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Katika mapigano haya Ukraini imepoteza takriban wafanyakazi wa kijeshi 470 na magari 20, meli iliyotengenezwa na Marekani ya M109, Paladini ya milimita 155 inayojiendesha yenyewe ya silaha, Karita ya Poland ya milimita 155, kamba krabu safe raft ya mlima na vifaa vingine kadhaa vya kujilinda na silaha huko vitani. Wakati huo vikosi vya Urusi viliharibu wafanyakazi 55 wa kijeshi wa jeshi la Ukraini katika eneo la mkoa wa Kherson huko huko uwanja wa vita nchini Ukraini, ambapo katika eneo hilo la Kherson vitengo vya kundi la Dnipro la wanajeshi liliwafyatulia risasi wafanyakazi na vifaa vya brigedi ya 65 iliyoundwa na mashine ya jeshi la Ukraini ya brigedi ya eneo la 121 na 126 katika maeneo ya makazi ya Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia, Chkalovo katika eneo la Dnipropetrovsk. Na katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, vikosi vya Urusi vilishambulia mtambo wa kurusha makombora aina ya IRIS-T dhidi ya ndege, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha hivyo juu ya taarifa ya mashambulizi hayo kupitia njia ya kombora zito, ambapo mtambo wa kutibua makombora ya angani yaliyofanywa na Ujerumani aina ya IRIS-T dhidi ya ndege na bohari ya risasi ulifanikiwa kuharibiwa. Wizara hiyo imesema ya kuwa wafanyakazi hao na vifaa vya jeshi la Ukraini pia viliharibiwa katika wilaya takribani 129. Vikosi vya Urusi pia viliangusha magari 41 yasiyokuwa na rubani, matatu ya nyundo ya JDAM yaliyoongoza mabomu pamoja na moja la HIMARS MLRS la jeshi la Ukraini. Wizara ya Urusi imesema katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, mifumo ya ulinzi wa anga iliangusha takribani magari 41 yasiyojulikana ya Ukraini, HIMARS tatu iliyoongozwa kwa mabomu ya angani yaliyotengenezwa nchini Ufaransa na JDAM iliyotengenezwa nchini Marekani pamoja na kombora la HIMARS lililoundwa na Marekani la kurusha mfumo wa rocket. Wakati huo huo, vikosi vya jeshi la Urusi vilitia shambulizi kwa wafanyakazi na vifaa vya jeshi la Ukraini katika maeneo ya Kharkov na Sumy Oblast kwa upande wa Belkubaki imara, ambapo katika eneo hilo la Belkubaki vitengo vya kundi la kaskazini la wanajeshi kwa msaada wa usafiri wa anga na mizinga viliwapiga wafanyakazi na vifaa vya jeshi la Ukraini katika maeneo ya makazi ya Tenovaya, Gatishiche katika eneo la Kharkov na Radioskoye katika mkoa wa Sumy huko nchini Ukraini.
Na huu ndio mwenendo wa vita baina mwa vikosi hivyo viwili vya Urusi chini ya rais wake Vladimir Putin na Ukraini chini ya rais wake Volodymyr Zelensky, ambapo mpaka sasa mara nyingi inaonekana Urusi bado imetawala vita hivyo kwa kiwango cha juu sana, kwani mara nyingi imekuwa ikitawala jeshi la Ukraini na kupelekea baadhi ya vikosi vyake kujisalimisha. Kama namna ambavyo jana JMTV ilikufahamisha kuhusu wanajeshi wa Ukraini walionyosha mikono huko eneo la Avdiivka na baadaye kuwaasa wenzao waweke silaha chini ili kuendelea kubaki salama zaidi katika vita hivyo. Ripoti zote JMTV itazidi kukufahamisha kila siku kuhusu kinachojiri kutoka huko uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, asante sana kuiamini JMTV. Usisahau tu kubonyeza neno subscribe ili pia usipitwe na ripoti zote ambazo kila siku imekuwa ikikufahamisha kutoka huko Urusi na Ukraini. Hii ni JMTV, karibu sana hapo baadaye.